Habari za muda huu shabiki, I hope upo good. Endelea kuenjoy story na update ambazo nakuwa na kuwekea hapa. Hii ni Big Story, hakikisha una subscribe na kutani on notification. Bwana, story kubwa ambayo imemake headline kwa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na Marioo pamoja na mrembo The Lily Paula wa Kajala. Kutokana na swala la mrembo kuweza kujifungua, story zimekuwa ni nyingi, lakini pia baadhi ya watu wakimpongeza sana Marioo kwa kuweza kumheshimisha Kajala pamoja na P-Funk Majani. Yani P-Funk kwa sasa hivi anaitwa babu, lakini pia Kajala Masanja anaitwa bibi, na mtoto huyu amezaliwa katikati ya mastaa, yani babu star, bibi star pamoja na baba na mama wote ni mastaa. Kwa hiyo mtoto huyu ameweza kubarikiwa sana. Lakini pia story ambayo imeweza kuwa kubwa zaidi ni mara baada ya mama mzazi wa Marioo, mama mzazi wa msanii ambaye kwa sasa hivi ameweza kushika vichwa vya watu wengi kwa kuweza kuachia matraki makubwa, lakini pia kuweza kujizolea mashabiki wengi. Hapa anamzungumzia Bad Nation Marioo, mama mzazi kabisa ambaye ameweza kujitokeza hivi karibuni kwa kuhitaji kumuona mkwe wake na kumuona mjukuu wake ambaye amekuja hivi siku za karibuni. Paula Kajala tayari amekwisha kujifungua, tumeweza kuona taarifa ni nyingi, lakini pia marafiki pamoja na ndugu wa karibu wameweza kuja kumuona hospitali ambapo amejifungulia. Lakini pia na kwa muda huu tunavyoongea ni kwamba tayari alikwisha kuruhusiwa na kurudi nyumbani. Kwa hiyo hafla ni nyingi, lakini pia watu wengi wameweza kusema ya kwamba wanahitaji siku ambayo mtoto ataweza kutoka basi waweze kupewa nafasi na pia waweze kusema ya kwao na kuweza kutoa chochote ambacho wanacho, kwa sababu ni jambo la furaha mrembo Paula kuweza kukubali kumzalia Marioo, kwa sababu tumeweza kumuona akiwa kwenye mahusiano na Rayvanny hakuweza kumzalia, lakini pia watu wengine wengi ambao walikuwa wanahusishwa nao kwenye mahusiano hakuweza kuruhusu mtu yeyote kuweza kuzaa, ila hii yeye na Marioo ameweza kuruhusu kuzaa, na muda huu tunapoongea ni kwamba Paula Kajala anaitwa mama. Lakini pia naye pia kufuatia kwenye Snapchat aliandika na kusema kwamba yeye bado mtoto lakini anaitwa mama, bado analipa, bado ni binti, lakini pia bado ni mwanamke ambaye ukimwangalia unaweza kusema kama bado hajazaa, lakini tayari anaitwa mama na mtoto wake bado jina halijawekwa wazi, lakini pia baadhi ya picha wameweza kuzificha kama ilivyo kawaida ya mastaa. Tumeweza kuona kwa Nandy mtoto wake mara baada ya mwaka na miezi ndio tukaweza kumuona akimposti katika mitandao ya kijamii, lakini kwa hivi sasa ni kwamba bado shamra shamra ni nyingi. Baadhi ya ndugu, baba mzazi, mama mzazi wamekwisha kufika nyumbani ambapo mrembo amekwisha kuruhusiwa hospitali, yuko nyumbani kwa Marioo Bad Nation kwa ajili ya kuweza kusogeza siku na sisi kama watu ambao tunawapa habari tuweze kufika na kuwarejeshea yale ambayo yanaendelea kwa mrembo wa Paula. Marafiki, muda huu ndio ambao wameweza kufika na zawadi. Nimekuwekea picha kufuata kwenye video hii, unaweza ukacheki au ukajua ni kitu gani ambacho na kimaanisha. Story ni nyingi, baki hapa muda wangu, subscribe tu kwa kila story na update kali.